Anyways, what's up guys? What's happening? Well, I want to tell you guys a funny story. I just miss, I miss doing my comedies. Like, I think I'm crazy, and most of the time when I used to fucking say, watch my comedy, I used to laugh because, I mean, it's very, very fucking funny. And the more I watch it, like, the more it becomes interesting. I mean, I'm a fan of myself. Like, I'm really proud of myself. If I take videos, if I take pictures, I stare at my pictures or videos for like 2 fucking hours. I can just sit there and look at myself. That's how proud I am of myself, okay? Now, the other thing is, the bed is too big. I'm bored, lonely, and let me keep quiet. Anyways, what I'm trying to say is that I miss you guys so much. It's funny how people just sit there and look at me. I appreciate it. So anyways, there's a comedy I want to tell you guys today, and it is very like funny. I know people that come from Kenya would really understand. So this is what happened. I think I'm now gonna be like speaking in the Luhya accent. So many people miss seeing me speaking in a Luhya accent, but I want to do that tonight. It's been fucking long and I miss it. I just miss speaking in Luhya accent. I'm sleepy, man. I'm sleepy. Anyways, this is how it goes, okay? And I haven't done this shit in a fucking while, and it's crazy. It feels funny. Okay, so I'm even ashamed, like so many people looking at me, such a pretty, pretty, pretty girl speaking with a Luhya accent. Fuck. Okay, I'm gonna say this. I'm ashamed. Okay, the Luhya accent is coming, and I want you guys to look at me. And like, I just love touching myself. This is weird. And sasa nilikuja hapa Amerika. Okay. Sasa nilikuja hapa Amerika, nikufika tu hivi Amerika, nikasema sasa acha nifanye nini? Niende kusurura huko nje. Nikasunguka, nikasunguka, nikarudi nyumbani kama saa 2 hivi ya usiku. Sasa vile mimi nimerudi nyumbani, eh? Nikaangalia TV, kuangalia hivi TV ni ilikuwa ujue, ilikuwa ni mara yangu ya kwanza kukuja Amerika. Sikuwa nimekanyakako huku hivi. Mimi hata sijai kutoka Kenya na Uganda.
Huko tu ndo country yenye mi nilifikako. Sasa kuvuka pote tukakuja hapa Amerika. Nimekaa kwenye ndani ya nyumba hivi tukawakisha TV. Tulikuwa hapo na matata zangu. Sasa tunaangalia TV tukaona sasa unatuonesha hizi maplace yenye watu wanaendanga kufanya nini? Kukula chakula. Hizi wanaitanga aje jameni, mbona jina hiyo ni ngumu sana. Okay, anyways. So ala. Look at what am I saying? Okay. And sasa hiyo tulikuwa tunaangalia TV pale sa, kama ma restaurant hivi pale anauzanga hizi machakula machipsi hizo vitu. Sasa nikaona kitu ingine. Unajua sasa vile sisi tunakuanga huko Afrika, watu wana pronouncingi vitu zingine tofauti. Eh, sasa hii kisungu ya huko hivi kuna tofauti kidogo na kisungu yetu yenye tunaongeanga huko hivyo. And kisungu yetu vile iko tofauti na kisungu hapa Amerika. Okay, let me do this. Okay, let me do this. Kisungu yetu vile iko tofauti na kisungu ya Amerika, so nikatamani kukula hiyo chakula. Sasa mimi nikaambia tata yangu, story ni hii, ni hivi, twende kwa hiyo mahali yenye maadvertise. Sijui walikuwa wanasema unaweza kula chakula na dola 2 hivi. Nikasema sasa vile tuko na dola 2, wacha tuende tukule hiyo chakula. Tukaenda huko hivyo. Kufika hivi, huyo pipi tumekaa tu hivi chini, tunataka kuota hiyo chakula. Huyo pipi akakuja akasema mnataka nini? Tukamwambia tunataka Coke, Fanta. Dadangu anakunywanga Fanta. Kaitisha Fanta, mimi nikaitisha Coke. Sasa tukaanza kukunywa hizo masoda zetu hapo hivyo kama bado tunaongojea nini? Tunaongojea chakula. Huyu pipi akatukujia, I mean, yeah, akatukujia akatuuliza mnataka kukula nini? Mimi nikamwambia mimi nataka kukula burger. Sasa pipi akaniangalia na niambia ati burger ni nini? Imagine. Nikamwambia huyo pipi uko sawa, mimi nataka kukula burger. Ananiangalia na ananiambia ba what? So nikafanya nini? Nikasema labda huu pipi aelewe kisungu yetu. Ndo nikakumbuka vile tulikuwa tunaangalia hiyo advertisement. Hao watu walikuwa na pronounce vingine. Walikuwa na pronounce vingine. Walikuwa wanasema sisi tunasema burger, si ndio? Au walikuwa wanasema ati burger. I mean, ni nini unataka kujitoa sauti? Alikuwa anajitoa sauti ya nini huyo bwana mwenye alikuwa anafanya nini? Who's texting me at this time? Okay. So mi nilishindwa kusema nini? Burger. Akasema mi nataka I want burger. I want burger. So bibi she was like alikuwa but what? Nikamwambia I want burger. And she said what? Sasa mwisho nikakumbuka advertisement and then it was like sasa nikasema ay, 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 ay. Nikakasirika nikasema upipi ni nini ananiletea mimi ujinga na nijua mimi naitwa Shandi. Ha! Nikakumbuka hiyo advertisement vile ilikuwa inaingia, nikamwambia wewe matamu, unajua niache, mimi nataka hiyo burger, and then she had to bring it. Anyways, that's a very very interesting thing that I did, and love you guys. I need to sleep. It's midnight. What is my phone? I think it's 1. Yeah, probably. Saa 6. Good night.